Mark chapter 9 verse 20. When the Spirit saw Jesus, it immediately threw the boy into a convulsion. He fell to the ground and rolled around, foaming at the mouth. Mark 9:20.
Kitabu cha Marko kifungu cha 9 mstari wa 20. Nao wakamleta yule mfulana. Yule pepo mchafu alipomwona Yesu, mara akamtia yule mfulana kifafa, akaanguka, akang'ang'aa chini huku akitokwa na pofu kinywani.
Aha. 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 Bwana Yesu sasa.
Amen.
So hizo scriptures zote nakupatia ni zina demonstrate different manifestations of demons.
Aha.
Hapa Yesu ameletewa kijana, na yale mapepo yakiwa ndani ya kijana yalipomuona Yesu, Biblia inasema yakamubingirisha yule kijana hapo chini, alafu akaanza kutapika.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Akaanza kufanya vitu hapo, ni kama anatoa mate, makamasi, nini na nini na nini. Maana mapepo iko na njia tofauti tofauti za kutoka, na ni vizuri nikufundishe, ndio wakati utakuwa unaomba ujue iko stage gani.
Aha. Oh yes. Aha. Oh yes.
Pepo ikianza kumanifest iko katika stage ya kutoka.
Aha. Aha.
Ninasaidia watu na hawezi wakapiga makofi.
Hallelujah.
Watu wengi huwa wanastuka wakati pepo inaanza kuwa confront.
Aha.
Hawajui ya kwamba that is the exiting stage. That is the stage to exit.
Aha.
Amen.
Amen.
So nataka nikupatie aina kama 21 za mapepo kutoka.
Ah.
Ndio ukiomba uanze uwe na uwezo wa kujua inapoanza kutoka.
Aha.
Kuna wakati unaweza kuwa unaomba na hakuna kitu ina manifest ndani ya mtu, lakini wakati inaanza kumanifest unaambiwa ya kwamba imefika nafasi ya yale maroho kutoka.
Mm. Ah. Aha.
Amen.
Amen.
Na siku ya leo mtu yeyote amerushiwa pepo inaenda kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisema amina, pokea neema.
Amen.
Nasema mahali popote pametumwa pepo anaenda kuondoka siku ya leo.
Aha. Amen.
Ukisema fire, kamata neema.
Fire.
Hallelujah. So.
Amen.